Huu upande wa kushoto wamegusa mpira mara 335. Na maanisha huko kwa Terence Mashego kama mwakilishi mgongoni namba 14. Halafu huku kwa Khuliso Mudau mgongoni namba 25 kama mwakilishi wa beki mbili wamegusa mipira mara 399. Hapa peke yake panakupa picha ni kwamba kumbe mipira licha kwamba inachezwa huku na huku, lakini upande huu inaguswa zaidi kuliko huku. Na ikumbukwe cheza yao wote kwa wastani wanakuja hapa kwenye mstari wa kati wa uwanja. Lakini wakigusa hiyo mipira, sisi tunaangalia udhaifu wao ili Yanga waweze kuutumia. Hapa ieleweke vizuri ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Maana anaweza akaibuka maswali mengi, lakini kimsingi ninajaribu kugusia udhaifu ili Yanga waweze kuutumia kama njia mojawapo ya kuweza kupata mabao kama si bao katika mechi hiyo. Kwenye mipira hii 335 waliougusa huu upande wa kushoto wamepoteza mipira 46, ambayo ukiweka katika asilimia kwa miguso ya mpira kulinganisha na idadi ya mipira walioipoteza kama possession, tunasema possession lost, ilikuwa unachukua 46 weka chini ya 335 zidisha mara 100, utajikuta mipira huku inapotea kwa asilimia 14 kwa kuzingatia miguso ya mipira kwenye upande wa kushoto. Nadhani nimeeleweka vizuri. Huku kwa Mudau, huku nako katika mipira 399 waliogusa kwenye mechi 6 dakika 540 za hatua ya makundi wakiwa kwenye kundi A ambalo mwisho wa siku wao ndo waliibuka vinara, mipira 65 imepotea huku. Yaani wameigusa mara 399 halafu mipira 65 ikapotea wakati wanaigusa upande huu wa beki wa kulia ambako ama yupo Khuliso Mudau kama nilivyotoka kusema, ama yupo yule dogo Mnyelwa ambaye yeye ana miaka 22, ama mzee mzima Grant Kekana na wengineo kwenye nafasi hii pindi wanapocheza. Imepotea mipira 65. Kupotea mara 65 mipira kwenye eneo hili, maana kati ya mipira waliogusa, maana kipimo changu ni mpira waliogusa. Maana yake ukichukua hesabu zetu 65 chini weka 399 zidisha mara 100, utakuta kwa kuzingatia idadi ya mipira waliogusa inayopotea kwenye eneo hili ni around asilimia 16. Hii ni fursa kwa sababu mipira hii inapotea kwa kiwango kikubwa sana. Asilimia 16 ni mingi sana katika zoni moja, katika eneo moja, kama ilivyo huku upande wa kushoto. Kwa lugha nyingine, kumbe huku inapotea zaidi kuliko huku, ingawa cheza yao inafanana. Hiyo ni njia ambayo Yanga benchi lao la ufundi ninaamini kwa sababu wako vizuri sana. Mwalimu Miguel Gamondi na Yanga nzima kwa ujumla wamejitahidi vya kutosha kuliimarisha mno benchi la ufundi. Hata haya tunaozungumza, wapo wataalamu wanaojua vizuri zaidi haya ninayoyasema. Hapa tunapeana tu na wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level ili uipate picha, lakini kuamini kwamba labda Yanga wafahamu, futa. Yanga wako imara sana. Timu zetu katika Ligi Kuu Tanzania Bara zimeimarisha sana eneo la ufundi, hususan kwenye eneo tunaita ma video analyst, lakini pia match analyst, kuwasoma wapinzani kabla ya mechi kulingana na tabia walizozionyesha katika mechi mbalimbali zilizopita, ili mwisho wa siku kupata matokeo wanayohitaji. Yanga wako vizuri sana katika eneo hilo, najaribu kuweka wazi kabisa, wako vizuri na wanajua zaidi ya haya tunayozungumza, isipokuwa hii ni kwa faida yako wewe mtazamaji. Yes. Sasa eneo lingine, upande huu faulo kwenye upande huu wa kulia wamecheza mara 7 faulo. Upande huu kwa kina Mudau wamecheza katika mechi 6 hizi wamecheza mara 7 faulo, halafu wao wamechezewa mara 11. Kwa hiyo ni mabeki wa kulia, lakini concentration yao, umakini wa upo zaidi katika kumiliki mpira na kuchezesha timu na sio kutekeleza zaidi majukumu ya kiulinzi, na matokeo yake ndio maana wanajikuta wao wanapigwa kiatu zaidi, wanachezewa faulo zaidi kuliko wanazocheza wao. Nadhani nimeeleweka vizuri. Ni kwa sababu licha kwamba wao ni walinzi, ni mabeki kiasili kwenye makaratasi wanatazamiwa wao ndo wawe wanapokea zaidi mashambulizi yanayopita upande wa kulia ama upande wa kushoto kwenye eneo lao kule. Nazungumzia mabeki wa pembeni. Matokeo yake wao ndo wacheze faulo zaidi, lakini hapana, ipo kinyume chake. Wao wamecheza faulo 7 kwa ujumla wake, Mudau na wenzake katika mechi 6, halafu wamechezewa kwenye kati tofauti mara 11. Hii ni picha kwamba kumbe makali ya kuzuia zuia sio kihivyo. Wao wamezoea kumiliki kwa sababu hizi ni characters, ni sifa za wachezaji wa eneo la progression, pale ambapo ujenzi wa mashambulizi umefanyika unapita kati ili kuenda kwenye eneo la ubunifu, ili kwenda eneo la mashambulizi. Kwa lugha nyingine, mabeki wa pembeni wa Mamelodi cheza yao Imekaa kiubunifu ubunifu zaidi na sio mtu kazi ile zuia zuia zaidi, mguu wa shingo mguu wa roho, waweza hata kupiga kwanja. Hapana, wao ndo wanapigwa kwanja kwa sababu muda mwingi ndo wanatumia kwenda kuleta madhara kwa wapinzani na sio wao kupokea mashambulizi kwenda kwao, na sababu inafahamika, wao ndo wanamiliki mpira zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona hii sifa hii peke yake ikifanyiwa kazi vizuri, nayo ni sababu ya kuweza kutumia nafasi kwenda kupata bao kule, kwa sababu anayekwenda anakutana na beki ambaye sifa zake ni kama yeye, badala ya kuwa kiulinzi ulinzi, naye ana sifa za kiushambuliaji shambuliaji. Nadhani imeeleweka vizuri eneo hili. Huu ni upande wa kulia, mikwanja ndo hivi. Upande wa kushoto, kushoto wao wamecheza faulo mara 5, eneo la faulo. Faulo mara 5 wamechezewa mara 10. Kumbe nao ni kama kulia tu. Huku nako asili yao ni kushambulia shambulia zaidi, ingawa ni mabeki wanacheza kistaarabu sana. Kwanja watembezi kihivyo. Kwanja wanalotembezewa wao, wao wanatembeza nusu yake 5, wakati wao wamechapwa makwanja 10. Hii nayo ni fursa ikitumika vizuri, mbali na ile asili yao ya kwamba average position wanakuwa katikati ya mstari pale. Eneo lingine, hawa bwana, kwa mfano kulia, Khuliso Mudau amekamatwa offside mara 3. Huu upande wa kulia katika beki ya kulia katika mechi 6 zilizopita wamecheza dhidi ya TP Mazembe, dhidi ya FC Nouadhibou, wamecheza dhidi ya Pyramids, mechi za nyumbani na ugenini. Kwa ujumla huu mabeki upande wa kulia wamekamatwa offsides. Offsides, tunasema offsides. Wamekamatwa mara 3. Kumbuka ni beki mbili anaenda kukamatwa offside mara 3. Na tena hapa nilitaja mabeki wengi upande huu. Kwenye eneo la offside aliyekamatwa mara 3 ni Khuliso Mudau. Ndio, urefu wake futi 5 inchi 11, umri wake ni miaka 28, mgongoni namba 25. Upande wa kushoto swala hili la offside alipo, wao offside ni 0, hawajai kukamatwa offside. Kwa hiyo wako makini zaidi katika kutekeleza majukumu mama ya kiulinzi, kwa maana kwamba waishie maeneo hayo, hata wakienda wanasababisha tu, alafu wao hawahusiki kihivyo katika kufanya attempts za kwenda kufunga. Ndio. Kwa hiyo upande huu wa kulia ni tishio zaidi kwa wapinzani kwenye eneo la kufunga pengine kuliko kuzuia. Ndio maana wamekamata offside 3. Sio hilo tu. Shots je, mashuti ya kupiga iko vipi? Mashuti huu upande wa kulia huu katika mechi 6 walizocheza wamepiga mashuti mawili, halafu mawili yote on target. Huu upande wa kulia. Upande wa kushoto wamepiga shuti moja halafu ni on target katika mechi 6 dakika 540. Kwa hiyo kumbe wanafanya mara moja moja ili kufika na kufanya majaribio ya kufunga, kupiga mashuti. Lakini kuna eneo lingine, crosses. Kwenye kupiga cross, pindi wanapoongeza mapana ya uwanja wakienda pembeni kuruhusu mawinga wao kuingia ndani, kwenda kwenye half spaces. Hapa tunazungumzia akina Thapelo Morena, akina Themba Zwane, pamoja na viungo wao, pamoja na washambuliaji wao kina Shalulile. Hivi karibuni wamemuongeza, kuna mtu anaitwa Lodge, wamemtoa Orlando Pirates. Kwa pamoja wakati wanakwenda ili wakapiga hizo cross, upande wa kulia kwa maana huku wakina Mudau huku kwa Mudau kuna namba 25 kama mwakilishi beki mbili kama nilivyotoka kueleza awali. Cross huku kwa Mudau kwa mechi 6 wamepiga cross 6, lakini iliyofanikiwa kufika ilikolengwa ni moja. Mipira mitano ilipotea katika crosses. Nadhani nimeeleweka vizuri. Huku upande wa kushoto kwa kina Terence Mashego, kwa Mashego huku namba 14 mgongoni, wao crosses. Cross Mashego na wenzake upande huu wa kushoto wamepiga crossi 5, lakini zilizofika 2. Huku wamepiga 6, iliyofika 1. Hao wamepiga 5, zilizofika 2. Kwa hiyo kwenye cross unaweza ukakuta upande huu wa kushoto wao wanakuwa ni wazuri zaidi kuliko huu upande wa kulia kwenye eneo la crosses. Aerial duels, mipira ya juu kupigania. Mara chache sana mipira ya juu hufika katika maeneo ya pembeni, lakini pindi inapotokea wahusika wanaichezaje? Huku upande wa kulia mipira ya juu imewajia mara 11 wakairukia, lakini mafanikio yao ni mara 7. Kwa hiyo kati ya mara 11 walizorukia mipira ya juu wamefanikiwa mara 7, wamezidiwa kwa faida ya mpinzani. Hapa unaangalia tofauti ya 11 na 7, mara 4 imepotea. Ndio hapa tunazungumzia aerial duels, mipira ya juu. Lakini kwa upande wa kushoto mipira ya juu wameipigania 7, waliofanikiwa ni 4.
Kwa hiyo wamepoteza mipira mitatu ya juu. Nadhani nimeeleweka vizuri. Aerial duels, mapambano ya mipira ya juu. Hivi ndivyo ilivyo kwa maeneo ya kushoto na kulia katika eneo la kiulinzi. Nimejaribu kugusia na takwimu mbili tatu kuonyesha namna gani mwisho wa siku Yanga wanaweza kunufaika katika maeneo hayo kuwatumia wakali wao, hususan mchezaji namba 26 mgongoni, mchezaji ambaye Aprili 30 mwaka huu atatimiza miaka 27, mchezaji ambaye hivi sasa anashika nafasi ya pili katika orodha ya wafungaji kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na mabao matatu, lakini pia ambaye ameshatoa assist moja. Huyu siye mwingine ni Peodoh Pacome Zouzoua, mchezaji anayeongoza kwa kudribble mipira zaidi, kukokota mipira kwa mafanikio kuliko wachezaji wote zaidi ya 300 katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu mpaka hatua ya makundi imekamilika na sasa tuko katika hatua ya robo finali. Peodoh Pacome Zouzoua akiamka vyema, yuko vizuri kimwili, fizikia, kiakili, halafu akatekeleza mpango kazi wa mwalimu Miguel Gamondi, inaweza ikawa silaha muhimu sana kwa maeneo haya kwa attack, ili atoe nafasi kwa wenzake awapigie alafu afunge. Inawezekana kwa kujua tabia za mabeki wa pembeni wa Mamelodi. Na kwa ujumla cheza yao Mamelodi mechi zote 6 zilizopita kwa kiasi kikubwa wao huwa wengi zaidi upande wa wapinzani. Na mfano upo hivi karibuni wakati wakicheza na Orlando Pirates, cheza yao ile ile Orlando walijitahidi wao kufanya kuna kitu wanaita dawa ya moto ni moto. Wao sio wanakuwa na wachezaji wengi zaidi waje washambulie, basi na wao waliwapelekea wachezaji wengi zaidi. Matokeo yake mechi iliisha 1-1. Lakini licha ya kwamba ilikuwa 1-1, Orlando Pirates kama wangetulia vizuri mechi walikuwa wanaondoka na ushindi, kwa sababu kuna nyakati ilifika around dakika ya 70 Orlando Pirates walikuwa washapiga mashuti 9, matano yamelenga lango, wakati Mamelodi wakiwa wamepiga mashuti 4, moja tu limelenga lango. Yes, kwenye around dakika ya 70 hivi. Kwa hiyo shinikizo lilikuwa kubwa sana kwao. Ni kwa vipi? Ni kwa sababu walikuwa wanawapelekea watu wengi zaidi. Badala ya wao tabia yao kukuletea watu wengi zaidi, wao walipelekea watu wengi zaidi. Wakipelekea watu wengi zaidi, wana struggle na wao. Ingawa ni riski wakati mwingine, kwa sababu wakiupiga mpira mrefu kwenu unawasumbua. Mechi dhidi ya TP Mazembe kwa mfano, mechi iliyochezwa kule Lubumbashi wakafungwa 1-0. Walifungwa vipi? Mpira wakamiliki kwa asilimia 65. Ndio. Lakini TP Mazembe walikuwa smart. Katika baadhi ya nyakati walikuwa wanakwenda wengi kwenye eneo la Mamelodi na kuwa overload, kuwazidi idadi, wanatafuta nafasi ya kufunga. Wakikosa wanarudi jumla. Katika bao lililofungwa dakika ya 60 na Glad Likonza, ilikuwa TP Mazembe kwenye nusu ya pili ya uwanja kulikuwa na wachezaji 8. Hata mpira wa cross ulipopigwa, Mamelodi walikuwa na wachezaji watatu, TP Mazembe walikuwa na wachezaji watatu. Kwa hiyo ilikuwa ni 3v3, yote ikiwa ni matunda ya kujitoa kwao TP Mazembe kuamua kwamba dawa ya moto ni moto kwa kuwaendea na watu wengi kwenye eneo lao katika baadhi ya nyakati. Mwisho wake akafunga hilo bao kwa kichwa ambalo lilifungwa na Glad Likonza, na mwisho wa siku hii mechi ilisha kwa ushindi wa 1-0 ambao TP Mazembe ndo alibuka na ushindi kwa bao hilo la dakika ya 60. Pyramids walipokwenda pale Afrika Kusini kucheza na Mamelodi, walichofanya wao waliwaheshimu, wakawa muda wote kwenye eneo lao. Pyramids wako wachezaji 7 muda wote, hawapungui idadi hiyo, sana sana wanaongezeka pale inapobidi. Matokeo yake TP Mazembe waliupiga mwingi mno, lakini mechi ilisha bila bila. Juzi juzi mechi ya marudiano dhidi ya TP Mazembe, Mamelodi walishinda 1-0, lakini haikuwa kazi rahisi. Walimiliki mpira kwa asilimia 71, lakini wakashinda bao 1-0 kutokana na kupiga kwao mashuti 7. Kati ya hayo mashuti 7 waliopiga ni mashuti mawili tu yalilenga lango, kwa sababu TP Mazembe walikuwa imara sana katika kuzuia kwa idadi kubwa, wakishambulia kwa kushtukiza. Nimezitaja hizo baadhi, lakini Yanga wanaweza kufanya kuamua dawa ya moto ni moto, au kuwaheshimu kwa kujipanga wakiwa wengi zaidi kwenye eneo lao, halafu kushambulia kwa kushtukiza kupitia maeneo niliyosema ya pembeni. Wanashambulia kwa pembeni huku wengine wakikimbilia kati kujaribu kutumia hizo fursa. Mamelodi wanafungika kwa staili hiyo, lakini pia msingi wake ni kujituma mwanzo mwisho. Hiki kingine ni cha ziada. Kwa sababu leo hii tumejaribu kuzungumzia eneo moja tu la namna ambavyo Mamelodi wanaweza wakadhurika na hatimaye Yanga kupata ushindi na kuwapa furaha, kuwapa raha wa Tanzania. Basi tuishie hapa juu ya kutumia fursa kwenye maeneo ya flanks, maeneo ya kushoto na kulia, ambako wachezaji wanaopangwa wa Mamelodi kwa kawaida cheza yao average positions, nafasi ya wastani Huwa ni katika katikati ya mstari wa uwanja na huku nyuma kukiwa wazi kwa kiasi kikubwa, kukitegemea mabeki wawili tu wakati. Anaweza kawa Brian Onyango pamoja na Mose Lebusa au wengine watakaopangwa akina Grant Kekana na wengineo. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, nimejaribu kugusia vya kutosha, lakini kumbuka, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.